Yo, Naomi. Naomi. Yo, Naomi. Hey, huyu ni brother yake. Hey. Huyu brother yake anakuanga kichwa mbaya hata hakusoma. Kwanga mtiaji sana. Akiweza jua na roll na Naomi man, naweza kuwa mbaya. Hebu ni mcall simu. Sasa anafaa kuwa ashafika hapa kwa gate ni kumchukua tunaenda na yeye. Kwani ameanza tabia gani? Kiu dem na kwanga nimemcrushia sana huyu. Leo ni ile siku. Leo siwezi mwachilia. Hata najua ni virgin. Ndio maana ananisumbua, lakini leo ni leo. Msema kesho ni mwongo. Leo lazima afike kwa kichinjio. Hello. Kwani uko? Ah, cheki babe mtu wangu. Usikii niko hapa kwa gate. Eh, nimefika kitambo hata nimepanda huku juu nimeona huyo brother yako. Hebu kam saa hii basi. Sawa. Nakungoja. Love you. Uko aje?
Niko poa.
Na mbona umeniweka hivyo?
Unajua nilikuwa napanga venye tutatoka. Si unajua tu wazazi wamenipea makazi, hata tunafaa kwenda place tulikuwa tuende.
Kwani hao wazazi wanakupeanga makazi aje msee?
Hiyo amenikazia jo.
Wewe unajua aje huyo brother yako ule? Yule mwenye anakuanga na kisogo kubwa amepita hapa sasa karibu anione.
Huyo ni wazimu. Kwanza tunafaa kupanga venye tunafaa kutoka hapa.
Wenyewe?
Hey.
Ah, babe. Sasa ufanya aje? Unanisikia?
Eh.
Juu nilikuwa nisha book room, eh? Na ni kama wamefunga, wacha ni wa call wakuje watupeki tuingie kwa hiyo room, sawa?
Ati room.
Eh, si room.
Kwa room kufanya. Umenitoa kwa mansion unanileta kwa room.
Babe, si mambo na mansion. Sikia, unaona? Hii ni guest house na inakuanga safi, mambo iko on.
Hapana.
Hapana, kwa nini?
Hawezi nitoa kwa mansion unilete kwa room. Si twende kwako ama?
Babe, kwani room iko na shida gani?
Si twende kwako.
Babe, unajua mi niliona aje ile tu kusema ukweli can cheat can die. Mi niliona aje distance ya kutoka kwa hiyo bungalow yenyu hadi kwangu niliona ni mbali mtu wangu. Sasa mi nikaona, unajua wewe ni msichana mrembo eh, msichana wa kibombe. Mi nilikuwa sitaki utembee. Mtu wangu ungetembea sana sasa nikaona wacha ni book room yenye iko karibu na kwenu.
Babe, si tutembee tu.
Tunatembea aje mtu wangu na wewe ni baby girl?
Ah, mi kama ni kwa room mi sitaki.
Eh, babe, ona, si unisikie. See you love me, eh? And I'm an apple of your eye. Eh? And you are my makamasi in my no? My nose.
No.
Sasa ufanye aje babe? Wacha tu tuingie, tufanye shughuli zetu, twende.
Eh, lakini babe kama ni kwa room mi siendi. Si unipeleke tu kwako, si tutatembea.
Kwani room inakuanga na shida gani babe?
Ah, mi kama ni kwa room mi siendi huko.
Mbona hutaki kuenda? Wewe tuingie tu.
Unajua, ai hapana, kama ni wacha nirudi home.
Ah, check check, ona ona ona, check babe. Hmm? So umesema huko hauingii.
Ah, mi siendi kwa room.
Sasa ufanye aje? Juu unajua this is the only chance I have and I cannot waste it, si ndio? Hebu kama nikushow.
Sawa.
Cheki babe, si ufanye aje? Si unanisikia? Unanisikia fiti? I'm pleading. This now I'm pleading. Eh? Nataka tu nipe one minute, one minute, eh? Hata si one minute basi nipe 60 seconds, sawa? 60 seconds. Kuna mahali nakimbia nakuja saa hii.
Babe, unaenda wapi tena?
Ndo nakwambia I'm pleading, eh? Niko chini ya miguu yako. Nipe tu one minute, si ama 60 seconds. Nitakuwa nisharudi.
Babe, umenitoa kwenye umenitoa, umekuja kunipark hapa kama gari.
Si hivyo babe, unaona basi fanya aje? Unajua mimi nakupenda na wewe unanipenda. Na sisi ni love bird, si ndio? Nipe 30 seconds, 30 seconds. Hata unaweza anza kucount.
Wewe enda, lakini unajua ukichelewa utanipata hapo, utapata nishaenda.
Ah, si cheki, kaa hapa sawa, usiende, kaa hapa.
Sawa.
Kaa hapa. Na mtu asikukatie, sawa? Anza kuhesabu sekunde.
Sawa.
Light, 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 light. Wewe mwangaza, mwangaza. Light. Mtu yangu.
Ai.
Uko aje?
Ah, mimi niko fiti.
Ai, mtu wangu rada ni chafu msee.
Ai, leo mzee sikukopeshi. Mimi wacha nilale, mimi sikukopeshi tena leo.
Cheki mtu wangu. Wewe kila time ukiniona tu unaona madeni. Acha nikushow. Sasa hii mwaka inaenda ikiisha. Mimi sitaki mwaka iishe na madeni.
Rada.
Mimi mtu wangu niko na form. Eh? Si unakumbuka ule demu wangu mwenye nikwambianga ule dem rich kid, ule demu wa Kibombe msee?
Oh, kale fulani ulikuwa unaniambia.
Eh, huyo dem.
Eh, nakumbuka hiyo story ukinipea.
Huyo dem sasa, usikii, si unajua mimi mtu wangu sina keja, nilifungiwa keja 2 months ago.
Eh, sasa si mambo yako hiyo.
Eh, mambo yangu zangu zangu. Lakini sasa nimepeleka huyo dem guest house. Hadi nisha book guest house msee, nimelipa 3K. Nafika hivi guest house na huyo dem namwambia wacha nipigie mzee wa ofisi akuja atufungulie. Anakataa mzee, anasema hawezi ingia guest house. Nimekatisia mbaya.
Ai. Ai, sasa kama umeenda naye pale hivyo akakataa mzee. Si mimi nipigie hiyo connection uone mimi vile nitachangamka mzee. Si unajua mimi silalishangi muda. Hiyo inakuanga mambo yangu mzee, michongo yangu.
Cheki mzee, unajisikia venye unasema wewe? Wewe kila time ni troopers, troopers. Kila siku nataka upewe troopers. Mtu wangu ni lini utachangamka kama mwanaume? Na hata wacha nikwambie, in additional to that, huyo dem sio type yako. Wewe unafaa unaendana na hawa ma low class girls mtu wangu wenye wamechapa chapa.
Ai.
Huyo dem hawezi kukubali mzee.
Walai.
Walai nini sasa mimi kitu nilikuwa nataka, mimi nataka unisaidie keja mzee. Unajua mimi siwezi taka huyo dem ajue mimi sina keja. Mimi nataka unisaidie keja, nikuje nisababishe, nikishasababisha nikuletee key.
Oh, sasa si ungesema hivyo usikie hata mimi nilikuwanga niko tu free hapa hivi. Lakini si unajua ni demu wa Kibombe. Mkikuja hapa hivi msianze kutumia vitu zangu.
Acha nikushow.
Si mnaingia shughuli.
Acha nikushow. Najua nikileta huyo dem ataibika mzee. Jua najua unanga vitu.
Fanya aje? Fanya kuleta kwela, mfanye mambo yako. Sisi unajua utamshow, weza ndio unajitafuta mzee, unacheki.
Haina mambo.
Atakuelewa si mtu anakupenda mzee.
Haina mambo.
Sasa jua hata mimi nilikuanga tu free. Siwache tu nifanye tu kuweka tu konje hapa hivi. Tuende ukuje upige shughuli. Ukishamaliza mimi utanishow.
Wewe nikuulize, wewe kwani unadhani mbona si kwenda kwa Kafuero? Juu unajua unakuanga free, wewe unanga kazi mzee. Eh?
Sasa lazima uanze kusema ukweli mzee.
Sasa ufanye aje? Ule dem unajua ananingoja hapo. Nimemwambia 1 minute. Obviously najua hataenda. Yeye pia hii kitu anaitaka. Wewe fanya aje? Nipe keja, alafu nimlete, wewe utarudi baadaye.
Ah, sina mambo mzee. Si tutinge hata tuende nimcheki, alafu muingie mfanye mambo yenu na kumaliza unishtue mimi.
Wewe nipe key mtu yangu ufunge keja ndio at least ajue aone hii keja ni yangu.
Oh.
Nipe key mzee. Mbona unakaa mambo slow hivyo?
Sasa unajua hata ungesema na hiyo. Ah, usikia hata akiona hii. Ah, sasa si ndio hiyo mambo. Si hata wewe mwenyewe ujifungie ndio ujifungulilie.
Sawa. So umesema
usikuje ufungue ushindwe kufungua.
So umesema ndio hii ni yenyewe.
Si ndio hiyo?
Safi.
Ndio hiyo. Mnaenda kwenye kasri. Fanya mambo. Ukishindwa pia kunini mzee bado si mimi niko baba.
Asi ni sawa ji.
Ah, sawa. Wewe utanijua tu basi.
Wazi. Na wewe nimekuambia huyo dem si type yako.
Ah, sawa sawa, haina mambo.
Ah, surprise.
Hadi hujakaa.
Babe, mimi siwezi kaa kukaa, maybe nikae tu chini. Lakini ati kukaa hiyo design siwezi kaa. Sasa ufanye aje babe? Ile tu kusema ukweli can cheat can die. Nimekaa hivi chini. Nikaona mbona msichana kama wewe, mtoto mbichi mbichi, mtoto hata hujaona jua vizuri, nikupeleke guest house, eh? Nikupeleke rooms, eh? Nimekaa nikaona watu wenye wanapelekwanga rooms na watu wamechapwa chapwa najua sana hadi wamekaa kaa wameingia streets wakajua mob. Sasa nimeona aje nikupeleke kwangu. Uko ready kutembea?
Yes, twende.
Uko sure babe utatembea?
Niko ready.
Na unajua ni mbali?
Niko ready kutembea, si twende?
Walai.
Eh.
Let's have a good time together.
Rada.
Unatafuta nini tena?
Key, natafuta key. Nilikuwa na key ya kufungua hapa. Ama nilikupea kitu pia kwa njia?
Ulinipea key saa ngapi? Sikia huyu.
Babe, yani mimi ni baby yako unaniita huyu, eh?
Umeanza kunikasirisha saa hii sasa.
Hebu ngoja kidogo.
Ati hauna key.
Hebu ngoja. Nilitoka vizuri hapa. Nikapewa, hapana, sikupewa. Nilitoka vizuri, nikapita hiyo njia, nikakuja hapo kwa mahali ulikuwa. Tukakuja. Ama alichukua?
Ewe, hebu tafuta key yako, acha kunipea story haziishi.
Eh.
Ama nirudi?
Hapana babe, situlie, eh? Situlie nitafute key. Nilikuwa na key ya kufungua hapa.
Si utafute basi, kwani umepeleka wapi key?
Eh? Na kwa nilikuwa na wewe.
Story mingi aje, tafuta key kwanza, acha kuniambia ulikuwa na mimi.
Haukuchukua key? Eh?
Sikia huyu, ulinipea key saa ngapi?
Acha kunikasirikia, kuja basi. Kuja. Unaona, acha kunikasirisha tutafute key. Hmm? Eh. Hebu kiasi. Sawa. Check, wacha niulize kama kiasi.
Dakika moja.
Eh. Saizi ni mashida gani jamani? Eh. Hmm? Hizi mashida zote zinanifuata bana. Hmm? Dem mali safi. Ah. Yo, light. Nikuulize aje mzee? Uko na spare part ya key nyingine? Usikii ile imepotea mzee. Hauna? Sasa tutafanya aje mzee? Unakuanga tu nako kamoja. Chakuwa hivyo mzee, wacha kunigombanishia mzee, niko na kwela. We ni morio. Mimi sikuwa najua nimeweka aje. Eh? Nili venye tu ulinipea nikakuja nayo fiti nikaendea deb. Kufika hapa sijaona mzee. Sawa basi acha niende niangalie angalie kama nitapata, lakini unajua siwezi acha huku kwela hapa. Sawa. Sasa ni gani? Babe.
Ha?
Eh, usikie kuna ngori nyingine. Eh, hiyo ngori ni moto.
Gani tena?
Sasa usikie, unaona ile babe, ile kusema ukweli, ile time nilikuwa pale nilikuwa napigia mori wangu Kafuero. Unajua nilikuanga na key mbili. Spare part moja nikapea Kafuero aniekee. Sasa hii napigia Kafuero ananiambia ati time nilikuwa nahama alihama lakini nikaa alipoteza hiyo key. Na mimi naona hii key yenye nilikuwa nayo nikaa imepotea kwa njia. Sasa wewe fanya aje baby girl? Hmm? Twende tuangalie kama tutapata hiyo key yenye tumeangusha juu saa unajua saa hakuna venye hii mambo yetu itaishia hapa.
Babe, kwani uko na mashida mingi aje? Tumeanza tena guest house, sasa tunafika kwa nyumba hauna key.
Hmm?
Ona hadi sasa imekuwa late, umenizungusha siku mzima.
Ona, mi pia ile tu kusema ukweli can cheat can die. Mi sikuwa nataka kukuzungusha.
Babe, unafikiria aje?
Unaona?
Mimi ndo nafaa kubehave kama mtoto na sasa wewe ndo una behave kama mtoto.
Usiniambie hivyo,
Mimi hata nitarudi home by the way.
Ona, usirudi home. Unajua ukiniambia mi nafikiria kama mtoto, sio unaniita babe. Hmm? What does babe means? Unani babe? Hmm? You can understand mi ni mtoto kwako, si ndio?
Sawa.
Na wewe pia ni mtoto kwangu. Usiniite kama mbe ni mzee. Unaona? You are breaking my heart and then unaniita babe, si ndio? Sasa ufanye aje babe?
Eh.
Twende tutafute hiyo key, si ndio?
Si ni sawa?
Alafu turudi we continue with our things, si ndio?
Sawa.
Ah, safi.
Mahindi hiyo. Mahindi ilikuwa hapa.
Hello. Usikate siko mbali na home, nakuja tu sahi sahi. Sawa. Babe, usiki napigiwa na mama amejam.
Eh?
Usiki napigiwa na mama na amejam.
Sasa utafanya aje babe? Si umwambie.
Mimi sinaenda home.
Ah, babe usiende home, wewe mwambie aje. Akupe tu 30 minutes tutafute kitu upate alafu.
He, ati niambie mamangu anipe 30 minutes na nimesema siko mbali na home. Mimi naenda home.
Cheki babe, unaona cheki. Wacha tutafute kitu. Sasa ukienda home mimi mambo.
Sasa utafute kitu fanye nini?
Si tuende tufanye ma 1 2.
Tunafanya nini na wewe?
Babe.
Wewe hata ni mamba mslo, nitapea Jemo hiyo chance.
Si ukuje tutafute ki. Sasa nitaambia aje Light. Ma ni muhepe. Street master, street master cause solution. Mimi huyo jamaa hata nipata walai. Hey. Nimekosa kupata huyo dev. Ameniambia napea Jemo chance. Tena niende kwa Light aanze kuniambia ati nilipe ama ni nini nilipe kifuli. Mi huko siendi. Mi huko siendi walai.
We, iko wapi ki?
Ai. Light.
Iko wapi ki?
Light. Cheki kigani Kimani ama Kimani sikuwa naye.
Kimani sasa anatokea wapi mzee? Sio ndio umekuja vizuri kwa kejo ukaniambia aje nisaidie ki mzee. Funguo.
Man, sijakwambia ki man. Si nilikuwa nimekuuliza kama uko na spare part mzee. Hata hiyo fomu yangu imeungua man, nimesikia vibaya sana.
Sikia vitu unaniambia mzee.
Yaani unafaa unionee huruma man.
Nikuonee huruma aje mzee, nitaenda kulala wapi? Wewe unafikiria mimi ni kama wewe? Nianze kuja nazunguka huku hivi kama wewe.
Najua hatufanani lakini inafikanga mahali wanadamu wanakaa kitako, Unaanza kuonea mwenzako huruma.
Hakuna Hakuna kukuonea huruma mzee. Ulikuwa unaenda kusikizia furaha peke yako. Mimi hata singesikia furaha yenye wewe ulikuwa usikie. Fanya aje mzee, kama unipei kini nipe pesa. Tumalizane na hiyo story, tuache kushinda tunazungushana hapa hivi kama wajinga.
Man, mimi sasa usikii niko mbaya ji.
We mzee. Si upigie roho demu mwambie si ni wa kibombe, mpigie mwambie akutumie do. Mambo imekaa mbaya hapa. Ya. Hii kutumiana nataka tuanze kutumiana hapa hivi haitaweza mzee.
Man, usikii nilikuwa nimebaki na tuso. Hiyo tuso nilikuwa nimesema aje, hiyo ndio itanishikilia hii wiki man. So niache tu, wewe unajua unakuanga na mihela mzee. Sienda tu uvunje hiyo kifuli alafu ununue kifuli ingine mzee. Eh? Sisi ndio tumetoka mbali.
Hebu fanya hivi. Hebu fanya hivi. Kichwa yako iko sawa?
Hii kichwa niko sawa.
Hebu leta pesa mzee. Na usitake kwanza, usitake kunipandisha roho iko saa hizi. Leta pesa hapa. Kama sivyo leta simu. Nini ingine uko nayo huku? Unaka kitu kingine ya maana hata inaweza fanya kitu.
Huyo dem tu ndiye anakuanga mtu wangu wa maana.
Hebu toa hizi viatu. Toa.
Eh? Ona, ona.
Toa viatu. Toa viatu demu ya maana nini kumaanisha nini? Toa. Nataka hata utoe trouser. Nataka utoe trouser.
Hapana mzee.
We, hii ujinga uko nayo hapa hivi we. Na ujifunze adabu mzee. Na kusaidiaje ki unaonaza kuniambia umepoteza?
Si uniokolee viatu mzee, tutaongea. Sasa ukichukua viatu.
Hakuna kuongea. Tuongee na nini? Leta pesa basi.
Nilikuwa tu najua unakuanga wivu na hizo viatu zangu juu zinakuanga luku.
Si upigie demu yako ya kuokoe. Mimi nitaenda na hii simu na nitauza mzee. Mimi najua inaweza enda niuze hata kama ni 200. Nipata do yangu. Naona huko serious. Hebu shika mambo ingine sasa.